Kwamba alipata matatizo mkaenda hospitali na sasa hivi msharudi eh.
Mwanangu. Kweli Jelanzi mwanangu alipata shida ya akili kidogo. Kuna siku fulani walikuwa hapo Demuni kule na mwagilia mwagilia bostani. Mimi nikapigiwa simu. Nikaambia oya, njoo kwanza Demuni huko kuna tatizo kidogo. Mimi nikachukua nani boda boda pale. Fasta nikakimbia Demuni. Kwenda kule nakuta dogo le anagumia gumia tu, mshike huyo. Mara wazungu wanakuja sijui nini. Tatizo la akili. Mimi nikafanya taratibu pale, tukachukua bomba pale usafiri, tukaingia town Mkomaindo. Tumeenda pale mcheki kwamba huyu hapa ana tatizo la akili huyu. Hapa natakiwa mpeleke hospitali kubwa. Tukaruka Ndanda. Ndanda akasema hii hapa ni Milembe hii, inabidi apelekwe Dodoma. Maana yake huyu ana tatizo la akili. Unaona? Basi tukampeleka Dodoma kule, tumepambana pambana kama mwezi hivi tumekaa kule, ila baadaye madokta wakajisipitishia saa hizi yuko fresh, unaweza tu mkarudi naye. Kwa hiyo tukawa tumeingia hapa toka jana, tupo hapa saa hizi fresh tu, anaendelea fresh, unaweza kumuita akaitika, unaweza kumtuma maji akaleta, unaongea naye tu fresh. Kuna muda anakujibu, kuna muda hakujibu, lakini sio kama ile zamani.
Kwa hiyo yupo ndani.
Yupo ndani, nimemwacha amelala huko.
Ah, basi muone kwanza mara moja.
Wewe Jelanzi. Wewe Jelanzi.
Mjomba, muda wote tunaongea, kumbe upo tu hapo juu.
Ai. Sasa wewe unafanya nini juu huko saa hizi?
Nakotea jua njomba.
Sasa kukotea jua ndio upande juu, njoo wote chini huko sasa.
Huku ndo linakonoga huko.
Mjomba wako amekuja kukutazama.
Shuka mjomba, tuongee.
Ah, kumbe amekuja njomba.
Njoo.
Nakuja, ngoja nije.
Unaona? Yaani saa hizi fresh kama hivyo, si unaona? Anaongea nini fresh, eh? Yuko fresh tu. Wewe vipi sasa, mbona unakojoa juu huko, sije kukojoa chini, sema kwambia ushuke. Unajua mkojo ana shida kweli. Unaona sasa? Sasa hapo alipokojoa, yani leo yuko vizuri kwa sababu zamani hapo mkojo wote ungetuishia sisi. Manake saizi anajua kwamba saizi anakojolea watu, anaweza kusimama mtu akakojolea mkojo wote ukaisha. Ila saizi leo amekata, anajua mjomba wake amefika. Na hapo saizi yuko vizuri. Wewe Jelanzi, vipi mbona umeacha kukojoa sasa?
Naona nikiendelea kukojoa utanivuta mkojo nitaanguka.
Kwa hiyo unaogopa kuvuta mkojo afu uanguke.
Utanivuta nikianguka huko ba.
Kumbe wewe bado hujapona. Shuka chini, shuka chini. Shuka.
Wewe takutemea mate.
Shuka.